Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo nimekusogezea exclusive interview na MC Pilipili. Hii ni baada ya vitu vingi kutokea kwenye mitandao ya kijamii. Kuna skenda ambazo zilikuwepo ikisemekana kuwa ana mtoto nje ya ndoa, mara MC Pilipili kaachana na mkewe, ndio maana hata pete ya ndoa havai. Lakini pia kuna vitu vingi ambavyo tunatamani kuvifahamu kutoka kwa MC Pilipili. Mimi nikaona isiwe kesi, nimtafute, nimweke chini, tuzungumze kila kinachoendelea, au vipi? Na pia kuna vitu ambavyo tunaviona. Ukumbuke kabisa MC Pilipili yeye bwana ni mtu wa karibu sana na wasanii, anazungumza na wasanii wengi, lakini ameshawahi kufanya vitu na wasanii wengi sana. Na kitu ambacho nataka nikwambie, MC Pilipili ndio MC wa kwanza kabisa kuwa na kuanza kujitangaza kwenye mitandao ya kijamii, alafu kuwa na Instagram account, alafu yeye ndio MC wa kwanza kufanya kazi zote kubwa na wasanii wote ambao wewe unawafahamu. Ameshafanya kazi na wasanii wengi sana wakubwa kama msimamiaji wa shughuli zao, lakini sasa hivi tunamuona yuko kwenye maharusi sana. Tuko naye hapa, tutazungumza naye. Na leo pia bwana MC Pilipili kaja bila pete ya ndoa, japokuwa alama naiona ya pete. Sijajua nini shida.
Kwa mbali.
Sijajua mambo vipi?
Kwa mbali bomba kabisa. Sasa niko kwenye ndoa lakini sio kivile.
Uko poa?
Sijui na mimi utanitafutia taarabu sababu wewe mwenyewe nakuelewa. Hatari.
Nataka nielewe hapo, umeniambia upo kwenye ndoa lakini sio kivile, kiaje? Vipi?
Yani sio kivile. Ila nipo kwenye ndoa. Yani kwa sababu unajua hizi ups and down huwa zinakuwepo kwenye mahusiano. Kwa hivyo tumeanza mwaka na changamoto, lakini tumepata nafasi nzuri ya kuzungumza na watu, kwa sababu unajua unapokuwa katika hali kama hiyo, yani ni vizuri sana kuwatafuta wale ambao wapo kwenye ndoa.
Okay.
Mimi kwa uzoefu wangu, watu ambao wako single, watu ambao mabachela, sio rahisi kushauri watu walio kwenye ndoa.
Okay.
Hata makungu ambao wanakuwa hawana waume zao, unakuta ndo masomo.
Lakini walishaolewa. Si walishagaolewa kwa wanajua umuhimu wa ndoa?
Sasa umuhimu wanajua, lakini uwezo ule wa kumtuliza mwanaume hawana. Sasa si ndio maana hayupo. Si ndio maana hayupo.
Kuna kitu umenifundisha kwenye ubongo wangu.
Maana lazima mtu kweli bwana uko naye, ule naye anakaa.
Okay. Okay.
Lakini unakuta wenyewe wengi wanakuwa yani kujua kama bwana fulani yupo au mtu fulani akaa naye anaweza kumwambia. Lakini unapomwambia mwanaume ambaye anayekushauri kuhusu mambo ya ndoa, kama mimi mfano mheshimiwa waziri wetu wa madini, mbunge wa Dodoma mjini, Mheshimiwa Mavunde, mmoja kati ya watu ambao walinishauri vizuri, yeye ni yupo kwenye ndoa kwa muda mrefu.
Okay.
Ukimwangalia MC Luvanda yupo kwenye ndoa kwa muda mrefu, hata Garabia halikadhalika, Masanja mkandamizaji. Sasa ni watu ambao wapo kwenye ndoa kwa muda mrefu. Unajua mtu ambaye ana miaka 10, yani 10, miaka 7, yani huyo kuna kipindi yeye mwenyewe ameomba msamaha. Umeona? Sasa kabla hujaingia kwenye ndoa kumuomba msamaha msichana unaona kama mieyusho, kwa sababu unaona kama wasichana mbona wako wengi?
Umeona?
Umeona yeye
Mwenyewe kuomba msamaha inakuwa kipengele. Yaani mimi ukiniambia tuachane naendelea na safari zangu na kuacha ufanye mambo yako.
No, unataka ubembeleze sasa.
Hapana, mambo hayo. Wapo wengi unajua hao.
Kwa hiyo mwenyewe ukinanilea unaondoka.
Yaani kwa mfano mimi na wewe tuseme, let's say kwa mfano tuko kwenye mahusiano, si ndio? Mimi nimekukosea kwa namna moja au nyingine, ama pengine naweza pia nikawa sijakukosea, ila wewe tu kwa matakwa yako ukaona bwana uniambie, bwana Leye, wewe fanya maisha yako. Yaani hapo no discussion.
Serious?
Nabeba vilago vyangu. Kama nilikuwa na nguo nyumbani kwako nakuja nabeba.
Sasa
Naanza maisha mapya ya kutafuta, bwana niko single, sina mahusiano, nabeba vitu vyangu.
mtu wa namna hiyo anakuwaga yeye alikuwa anataka kuondoka muda mrefu.
Okay.
Yaani unatakiwa kidogo unabembeleza pale, sitaki nataka nini, vurugu za hapa na pale na nini.
Kwa nibembeleze.
Kabisa. Kabisa kabisa kabisa.
Okay. Like tuanze kwanza kuzungumzia maisha ya ndoa.
Yeah. Yeah.
Maisha ya ndoa kwa upande wako yakoje? Wasanii asilimia kubwa tunaambiwa wanapokuwa wapo kwenye ndoa wameoa, wanakuwa hawadumu sana. Yaani upside down zinakuwa nyingi. Mara Wanawake kuchukuliwa na wasanii wenzao, mastaa wenzao na nini. Kwa upande wako maisha ya ndoa yakoje?
Okay, kwanza in general nitazungumzia tu general, lakini mara nyingi wasanii wengi wanashindwa kudumu vizuri kwenye ndoa kwa sababu wanaingia na ule usanii pia ndani. Sasa lazima ujue ya kwamba ndani kwenye nyumba sio kwenye stage. Umeona? Kwa hivyo unaweza ukawa na kiburi fulani, yani unajua zile ukiingia kwenye stage ile kama Harmonize nini unatulia mzee zile kelele huyo. Sasa ukiona ile mzee watu kibao hapo, ukiona mimi mtu mmoja tu huyu alafu ndo nani lakini lazima ujue kwamba mke ni taasisi. Yani ni vitu vingi sana, yani ni vitu vingi sana. Umeona, yani pamoja na ndo mwandani wako kwamba utapata nafasi ya kufanya naye mapenzi, lakini sio kitu pekee atakuwa anatoa. Umeona, sio kitu pekee atakuwa anatoa. Yani pamoja na kutoa mapenzi, lakini anakukupa kukupa penzi, lakini pia ndio mtu anayekuombea, ndio mtu ambaye analea watoto wako, ndio mtu ambaye anakuandalia, yani unakuwa naye kwenye future yako, ndio mtu ambaye unamshirikisha mipango yako, baadhi ya vitu vingine. Kwa hivyo kuondoka kwa mke kwenye maisha ya mtu ni kitu kikubwa. Kwa alkadhalika kuondoka kwa mume. Lakini kama mwanaume anakutesa, anakupiga, anakutishia kuua, anakuwekea visu, sijui anakufanyia nini, usiendelee kung'ang'ania. Umeona, unaruhusiwa kuondoka. Lakini pia kama mwanamke wewe ni mwanaume, mgundua mwanamke bwana kuna baadhi ya vitu haviko sawa, uzuri peke yake usikubakize, kwa sababu wazuri wako wengi.
Tupo wengi nje, tuko single.
Hivyo hivyo. Si yenyewe kwa sijalijua. Unaona, yani bado wako wazuri, wako wengi. Kwa hivyo wala usianze. Kama umepata muda wa uchumba, umegundua mtu fulani asomeki hajakaa vizuri, unasonga mbele unaenda. Kwa hivyo watu wengi sana wanapoingia kwenye ndoa, lazima ujue kwamba unapokuwa msanii ama unapokuwa star kwenye ndoa mule, wewe sio star. Kule huyu mtu sio MC Pilipili, kule huyu mtu ni Emmanuel Mathias. Umeona? Na wewe mwenyewe unapokuwa ndani, wewe sio mtangazaji, sio lei, sio mtu ambaye umetajwa kwenye tuzo za Orange.
Brand. Okay.
Kule wewe ni baby wa mtu.
Orange Concert. Kule mimi ni baby wa
Ni wewe ni baby wa mtu. Kwa hiyo unafagia vizuri. Yaani hamna mambo sio unatakiwa kucha na nini? Yani hata zile kucha za Wema anatakiwa afue. Umeelewa? Yaani kwenye shati la Whozu Wema tulikuwa tumuone anafua, especially kwenye maeneo ya kola huko. Kuchu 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 kuchu. Au kwenye jinsi huku kwa chini huku.
chini.
Kuchu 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 kuchu. Mambo ya nanilia kuchu kuchu na kuna una uzoefu. Au umeishi na mtu nini?
Na hapana, sina fuaga jinsi.
Sawa sawa sawa. Kwa hiyo umeona kwa hiyo inatokea. So wasanii kwa Tanzania kama watakubali kuingia kwenye ndoa bila matashtiti yao ya usanii, ndoa zitadumu kwa muda mrefu.
Okay. Au star.
Bila ustaa watadumu kwa muda mrefu. Na mara nyingi sisi tunaoa ambao sio wasanii, au mtu wa kawaida anamuoa mtu ambaye sio msanii. Yaani mtakapoweka ubinadamu wenu na utu wenu ule wa kawaida ukawa fresh kabisa, ukawa poa, fresh, cheza na mtoto, una nafasi ya kukatakata matembele kidogo, kuchambua. Kama mimi napenda matembele, kwa hiyo mke wangu anambaye nifundishe namna ya kuvuta, umeona mwanzoni
Kuchambua matembele. Au MC Pilipili anapika au?
mimi kuchambua. Kabisa, chambua na mtafuta chia. Ile mara moja moja unapiga fresh. Kwa hivyo ni kweli kwamba tulitafiana, tulijaribu kuongea sisi, hatukufikia mwafaka, tulitafuta watu kidogo wenye hekima ya kutosha, tukapata maelekezo mazuri. Kwa hivyo tunaendelea vizuri. Yeah.
Okay, ndoa sasa hivi inaendelea.
Inaendelea vizuri. Yeah.
Sasa mbona hujaja na pete?
Nafikiri wakati wa kuoga.
Umeiacha. MC Pilipili bwana.
Nimesahau tu pia.
Unasahau vipi pete ya ndoa?
Nimepitiwa.
Unapitiwaje? Unajua ile ndo alama tosha kusema kwamba MC Pilipili sasa hivi karudiana na mkewe rasmi. Hawana utofauti ule ambao watu walikuwa wanauzungumza kwenye mitandao ya kijamii.
Ano, sasa unajua pete si ni chuma tu. Mimi ndo nakwambia kweli nimerudiana naye. Lakini nitajitahidi tu kukutana tena niwe naye. Kwa sababu unajua mimi zinanipoza zile video ambazo tulizishoot wakati wa ndoa na ile kelele ilikuwa kubwa sana siku ya harusi. Kwa hiyo sasa mwanzoni nilikuwa nimejipanga nije bila pete. Ili nikupange wewe kidogo.
Au mtongozi.
Nielewe kwamba bwana Hajaoa huyu, lakini mimi
Sasa shida ni kwamba alama. Jamani, si mnaona ndugu zangu wa online, mnaona kabisa kinachoendelea. Mmeona alama hii?
basi nimeisahau tena hatari.
Sawa sawa. Sasa tuzungumzie hivi. Umesema kweli kwenye ndoa yenu kulikuwa kuna changamoto. Na changamoto ambayo ilipelekea nyinyi mkawa hamko vizuri. And I remember mkeo alikuwa yuko Arusha kama sikosei. Sababu kubwa ilikuwa nini hapa kati
So, kwa sisi
ya kutokuwa na usawa kwenye ndoa yenu?
tuliumba tu. Yani kuna baadhi ya vitu ambavyo mimi sikuwa vizuri na baadhi ya vitu ambavyo yeye hakuwa vizuri, basi tukananilia. Ila sina kwenda kwenye details ndio siwezi.
Kuna baadhi ya watu wanasema hivi, sababu ya MC Pilipili na mkewe anaitwa Cute Mina, kama sikosei, Mina, naomba niite tu hivyo, ni kuwa baada ya mkewe kugundua kuwa MC Pilipili amempa ujauzito mdada wa kazi ambaye hakuwahi kufanya kazi naye, ila ni nje ya hapo, kwa sababu kuna baadhi ya ushahidi wa picha ziliwahi kutumwa kwenye mitandao ya kijamii ikiwepo Instagram. Mimi nakumbuka niliona Instagram na details nyingi nilizipataga Instagram. Sema kwa upande wako, what happened?
Mieishe tu ya watu. Kwa sababu unajua MC Pilipili ni taasisi, ni kitu kikubwa. Umeona, na mara nyingi kwenye kila level ambayo unaenda unakuwa una maadui wapya. Mostly watu tunasema kwamba every level of your life has a new devil. Kwa hivyo mostly mara nyingi watu wanaweza wakaunda propaganda au wakaunda kitu fulani. Ila pia kwenye ulimwengu wa giza huwa unajua kama bwana kuna sehemu unaanza kwenda. Kwa hivyo mara nyingi huwa wanaibuka, wanaleta maneno. Kwa hivyo maneno ni mengi, yani maneno ni mengi sana. Na sio tu kwangu, maneno ni mengi, hata bwana mke wako mwenyewe mbona naye alikuwa mjamzito, mara na mtu sijui una mshefa gani sijui ananigia sehemu gani kwenye kampuni.
Alikuwa yes, nakumbuka na watu wakawa wanasema huko Arusha alipo anatembea na mtu.
Kwamba kule Arusha na kwenye alikuwa na mtu. Kwa hivyo maneno ni mengi, lakini mostly mara nyingi tunasema kwamba ndoa ni ya watu wawili. Wewe kile ambacho unakiamini unakielewa uko poa. Mimi sehemu yoyote ambapo nimeyumba au unaona neno vizuri, nimemuelezea mke wangu akaa vizuri akanielewa, basi sawa. Mimi kwenye mambo ya ndoa huwa simuelezee mke wangu na mashabiki. Mke wangu tu ndio nimemuoa yeye. Hao mashabiki Pilipili akiwa single asiwe single, wenyewe wako fresh. Wenyewe what they need is they just need MC Pilipili. That's why even hata nilivyosema kwamba the king is back mostly. Sasa hivi ukiona utaona clip nyingi sana za comedy kwenye page yangu, kwa sababu yule ndio mtu hasa ambao anamtaka, mtu ambao anamtaka. Kwa hivyo nimeamua pia niweke balance hiyo iende vizuri. Kwa hivyo maneno ni mengi, yani ila ni maneno tu ya hapa na pale na nini, na mimi mara nyingi huwa sipendi kusikiliza watu wanavyosema. Umeona, nataka kile ninachoona na kile ninachoamini. Nikijua hicho na nikajua hicho naweza kuchukua hatua.
Okay. Kuna ile kitu inaitwa kiujana ujana, unajua eh? Kuna ile life ambayo watu ni lazima wapitie. Bwana, kuna dada fulani anafanya kazi pale kwa Mangi, amewekwa dukani. Ah, ile dada ni pisi, lazima nipite naye. Ulishawahi kupitaga na dada ambaye alishawahi kufanya kazi, iwe dukani, iwe dada wa kazi tu wa ndani, yani ile kiujana ujana au kwenye maisha yako?
Hamna, story ni nyingi. Zamani sasa au juzi juzi.
Kizamani zamani, hata na hii zamani zamani, yani kwenye enzi zako zile.
Ano, zamani, zamani sasa, zamani mambo mengi. Yaani zamani vitu ni vingi kabisa, sababu sisi tunazunguka Tanzania nzima.
Ulishapitaga nao wadada wengi sana.
Kwa hiyo inatokea kwa kweli, yani mara moja mara mbili inatokea ile kiujana ujana.
Ulishawahi kutembea na dada wa kazi kipindi hicho?
Yes, anafanya kazi wapi sasa?
Hata zikiwa za ndani, hata akiwa dukani. Yani ni wale wadada ambao wanawekwaga kwenye maduka, kazi za ndani.
Na sio rahisi. Sio rahisi. Sababu unajua si kila mtu anakuwa na level yake.
Kwamba MC Pilipili level yake sio watu wao.
Kwamba una si mbona amenishusha sana bwana. No, yani mimi mtu kama at least mtu kama wewe, yani mtu kama wewe at least.
Mimi nimekuuliza, unajua kuna zile vitu ambavyo kwenye maisha tunaishi, unaweza ukavipitia even mara moja alafu unasema no, this is not my type. For instance, mimi hapa, mimi maisha yangu nimeweka, siwezi kudate na mtu ambaye tuko kwenye industry moja. Industry moja kiaje? Siwezi kudate na msanii even though sijawahi kudate nao, siwezi kudate na waigizaji, siwezi kumdate mtu ambaye kazi yangu anaielewa, Naelewa kazi yake, naelewa changamoto yake. I mean ni watu ambao tuko kwenye cycle moja, kwa sababu unaweza nikasema waandishi wa habari, wasanii wako kwenye cycle, wanachokifanya wanafahamu, si ndio? Kwa mimi nataka ni date yule mtu ambaye yuko nje ya hichi kitu ambacho mimi nakifanya. Tunaweza tukaishi vizuri kwa sababu mimi sijui nje yeye anafanya nini na yeye hajui sisi ndani kwetu. Ukiingia ukumbini tu hapa utakutana na vitu gani, ushaelewa? Hapo tunaweza tukadumu kwenye mahusiano kwa sababu sitomfuatilia, hata yeye akinifuatilia, lakini hatakuta upande wa pili wangu au upande huu wa pili mimi nafanya nini, kwa sababu kuna maisha ya kuwa star na maisha nje ya star. Ndio maana nikakwambiaje, kuna hivyo vitu vinatokea, ila huko nyuma ambapo nilikuwepo enzi za shule, labda chuo, ushatembea sana na mabodaboda, unatembea na, yani unatembea na mtu yoyote ili mradi tu upate hela. And that's why I told you kuna ile age ambayo unaweza ukafika ukatembea na mtu yoyote. Ulishai kupitia huko?
Yani mimi leo
Usinidanganye MC Pilipili.
una ngumu sana. Ngumu sana. Mimi ni mtu ambaye niko very selective, yani inapotokea hivyo.
Kwenye swala la mahusiano.
Ingia sana.
Okay. Na ilikuwaje sasa ukamchagua Cute Mina? Cute Mina hayuko kwenye cycle yetu.
Yule si nikutana naye. Unajua mume wako au mke wako yuko wapi? Yupo kwenye seko hiyo, yani seko yako. Ndio maana yani mimi mwenyewe ulivyo.
Usije ukaniambia mimi wa kwangu yuko humu ndani.
Yupo humu ndani.
Ehe.
Kabisa. Kwa hivyo mimi mwenyewe nilikuwa kwenye harusi ndio nikamuona. Umeona, yani kwenye harusi nikamuona kwenye sehemu ya mermaids wale, nikamuelewa jinsi ambavyo ameenda hewani na nini, yuko vizuri.
Shepu fulani.
Naam.
Hata mambo ya Harmonize.
Kabisa. Yani sasa na mimi sio vitu vyangu vile. Ndio maana nikasema mpungua kidogo, lakini ya umeona, yani nikawaelewa. Kwa hivyo kuanzia pale tukafungua ukurasa.
Sasa.
Umeona, tukafungua ukurasa, tukaanzia pale tukaenda. Lakini pia mara nyingi unajua mahusiano Mungu ndio huwa anapanga. Yani unapata mtu katika namna ambayo huwezi ukajua, lakini Mungu anaona vyema bwana huyu kuna kitu fulani ambacho ataenda. Na ndio maana mara nyingi huwa nasema kwamba unapopata hata mtu ama mtu wa kuwa naye ni vizuri sana kuangalia ana udhaifu gani. Kuna vitu gani yani naona kwake vinatakiwa nivivumilie, ama nimsaidie ajabadilike taratibu. Umeone, ama unampa muda pia. Pia ni vizuri kumpa muda. Unajua as long as binadamu kama binadamu anakuzwa na mambo mengi, ana background kubwa na vitu nini. Lakini mostly anapoanza kuwa na wewe anapata energy nyingine. Yani mnavyokuwa naye, unavyokuwa naye karibu pale na nini na vitu vingine bwana hichi hichi. Lakini mimi mwenyewe kwa uzoefu wangu nimekuja kuona kwamba kumwacha mwanamke kwa tabia moja au kwa jambo moja labda iwe kubwa sana, lakini mostly ni kumsaidia, kwa sababu bado kumpata mwanamke ambaye yuko sahihi asilimia kubwa ni ngumu. Kwa hivyo tafuta tu ambaye labda ana udhaifu mdogo ambao unaweza ukaenda nao. Basi anyway, basi yeah.
Natamani kufahamu kitu kimoja. MC Pilipili tangu aingie kwenye ndoa, ni changamoto gani kubwa alishawahi kukutana nayo ikafikia hatua, tukitoa hii ya wewe na mkeo kutengana, ikafikia hatua akasema hivi ndoa kweli inaweza ikafika hata miaka 3 hii?
Hata mwanzoni mwa ndoa pale. Ile mwanzoni mwa ndoa wengi wanasema bwana mkivuka miaka 3 at least.
Mimi mwenyewe nilikuwa nasema MC Pilipili atavuka miaka 3 kweli? MC Pilipili wewe.
Hata mimi sasa unajua kipindi kile ndo ambacho nilikuwa na changamoto nyingi.
Okay.
Yani kipindi kile ndo nilikuwa na changamoto nyingi, lakini mimi katika hali ya kawaida yani nilikuwa na changamoto huwaga sinaga ya kawaida ya kuonyesha. Sio kuonyesha. Kwa hivyo ndio maana mara nyingi hata nipitie changamoto za ndoa sikuwaga tena mambo ya kupost. Hata baada ya msiba wa mamangu nilipata tabu sana kama miaka 2 hivi, 3, lakini sikuwa na post mostly. Kwa hivyo huwa inatokea unapokuwa unapoingia yani kuona bwana sidhani, lakini kila kitu kipe muda, kwa sababu hamna kitu ambacho kinakaa milele, isipokuwa huwa mimi ninapenda sana kusimama sehemu ya wanawake. Kama mwanaume anakutesa, anakupiga, anakunini, ndoa sio lazima. Ndoa sio lazima. Alafu ni bora urudi kwenu unatembea kuliko kurudi kwenu ukiwa kwenye jeneza au kilema. Mtu ambaye halali nyumbani, anakupiga, ana matusi, ana vurugu na nini, fanya kitu, usimsubiri Mungu. Usimsubiri Mungu. Bana sasa nasubiri, no.
Fanya kitu alafu mwache, yani usiwe na kwamba unajua na hela, wana hela watu wengi. Unajua huyu Sam sio yeye tu, sio yeye tu, wako wengi tu wazuri ambao Mungu kaweka huko.
Tupo huku tuna hela.
Usiishi kwa tabu. Usiishi kwa tabu au kutaka uifie ndoa. Hapana. Yeah.
Tukizungumzia ndoa yako na Cute Mina, kuna baadhi ya watu hawatamani kabisa kuona ikiwa inaendelea kuwepo. Yaani hawatamani, na ndio maana ilivyotokea songo mbingo ya wewe kutokuvaa pete, kutokumposti Mina, Mina kutokukuposti wewe, ilikuja mitandaoni haraka sana.
Okay.
Na hawa watu inaweza pia ikawa ni watu wako wa karibu, sio kwa ubaya. Ila ukishaona mtu ha appreciate kile ambacho kwa upande wako kiko karibu zaidi ama kinakupa furaha, ni nini huwa unakifanya?
Kwa sababu mara nyingi unajua katika maisha unapo grow, moja kati ya watu muhimu sana wa kuwaepuka ni watu wenye wivu. Na watu wenye wivu walioko mbali wanaweza kuwa ni hatari, lakini wenye wivu ambao ni family member, au wenye wivu ambao ni marafiki au ni watu wa karibu, lakini pia akawa na jealous, yani ni muhimu sana kumwepuka, kwa sababu mtu kama huyo ambaye unamhadisia kuhusu kitu chako fulani kizuri, alafu anajifanya kama amekipokea vizuri, lakini kumbe ana kitu moyoni. Mara nyingi huwa sisi kwenye mambo yetu ya dini huwa ana uhusiano sana na kuua. Yani popote ambapo pana wivu kuna mauti. Kama hatoweka mauti ya kukuondoa wewe, ataweka mauti ya kukuua kitu ulicho nacho. Umeona hata watu wengi sana ambao wanaenda kwa waganga kuhusu watu fulani, au waganga wanawaambia bwana fulani fulani fulani. Kitu moja kati ya kitu kikubwa ambacho kinampeleka mtu anakuendea kule ni kwa sababu ana wivu. Umeona kwenye anaitaka nafasi yako, anayataka maisha yako. Ya, kwa hivyo watu wengine wengi sana hawapendi. Ndio maana everything that makes you happy haina sababu ya kuwa kwenye mitandao. Umeona, ndio maana mimi sasa hivi huwa maisha yangu ya kawaida na maisha ya mtandaoni haviendi sawa.
Okay.
Ni maisha yangu ya kawaida na maisha ya mtandaoni hayako sawa. Yaani kwa hivyo kwa sababu nipo sasa katika nimefikia kwenye ule umri wa kuchagua kitu cha kuweka.
Okay. Okay.
Umeona, ya kutotaka kwamba kuwa nani, kwa sababu unajua Mungu anapokufungulia mlango, sio tu zitaingia opportunity nzuri, lakini itaingia vumbi, wataingia nzi.
Okay. Okay.
Umeona, kuna vitu vingi sana.
Okay.
Ila pia wanasema usimuonyeshe ng'ombe anayekupa maziwa kwa sababu atampa sumu.
Watampa sumu ili afe.
Naam, ili afe. Kwa hivyo najua bana huyu apendi, huyu apendi, huyu apendi, huyu apendi, basi unakuwa naye karibu lakini from a distance.
Okay.
Umeona, lakini pia unachagua vitu vya kushare naye.
Okay.
Alafu pia usimfanye mke wako awe mtu wa watu wote.
Usimfanye mke wako?
Awe mtu wa watu wote. Mke wako ni mke wako wewe.
Kwa maana gani sasa hapo kwamba mkeo anabaki kuwa mkeo na hata ndugu zako wa karibu pia, hata ndugu zako wa karibu pia hawawezi kushare kitu na mkeo, ama inakuwaje?
Wanakuwa marafiki. Hawana sababu ya kushare naye sasa. Yule si mke wangu mimi. Kwa hiyo mtu anaenda kushare na mkewe.
Okay. Kwa mtu aende akashare na mkewe, sio mke wako wewe.
Kwa sababu unajua unaweza hata ukawa unafanya kazi na mkeo,
Okay.
unamwagiza mke wako aende akawaambie hivi na hivi na hivi, na akija kuambia, sio ni kwa nini hawa huwa hawaweki kwamba anaongea kama boss, anaongea kama huyu bwana, anaongea kama mume kama mke wa fulani bwana.
Mke wa fulani. Okay.
Kwa hivyo ndio maana sasa automatically mke wako ameenda kwa nia njema. Hawa watu wanamdharau. Unaona, kwa sababu wanaona huyu vipi bwana. Unaona? Sasa kutoa mambo kama hayo, ndio maana ni vizuri sana mke wako haina sababu hata ya kumweka kwenye biashara zako au shughuli zako.
Kwenye biashara zako. Okay.
Umeona?
Okay.
Mweke pembeni. Otherwise mfungulie yeye ya kwake. Yeye ndo awe top of the top, mwisho wa matatizo. Kwamba bwana una duka lako Sinza ili hapa.
Ili hapa la
Wewe basi sio duka la pilipili, mkewe yupo.
sio duka la MC Pilipili alafu mkewe yupo, okay.
No, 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 no. Yeye ananilie, ana kitu chake ambacho yeye ndo top kabisa. Sasa hapo unakuwa umempa mandate, umempa lakini ila watu yule akija wanamwona kama wewe mbona mfanyakazi kama sisi, ila hawajui kwamba huyu yeye amekuzalia watoto, umeone anakaa na future yako, anakaa na damu yako, ndo mtu ambaye unamshirikisha vitu vingi, ndo mtu ambaye mostly ukiwa upo down Sababu ni lazima utarudi nyumbani, umuone, kwa hivyo ndo anakuona.
Umempa nguvu.
Kwa hivyo hawajui ile nguvu ya vile vitu vingine ambavyo anakuwa navyo. Ndio maana ni vizuri sana sasa wewe kujua namna gani unaweza ukamlinda ili kuweza kutengeneza amani, umeone, between both of them. Kwa hivyo hicho mimi ndio kitu kikubwa ambacho nimejifunza.
Kwa unawatenga kwa umbali kidogo.
Ni vizuri sana yani watenge kwa amani, ila pia tenga baadhi ya vitu pia. Yeah, yani si kila kitu unaweza ukashare na kila mtu. Sio kila kitu unaweza ukashare na kila rafiki. Kuna watu wengine unajua ambao uchawi wao upo kwenye neno. Ukiwaambia tu una sababu kwa ndugu zangu Waislamu wanasema kuna hata macho ya husda. Ile unavyosikia jamani, sasa siku 40 yuko ndani, kwa nini atolewi nje? Asionwe. Kwa sababu gani? Akionwa kuna ubaya. Umeona? Sasa kuna watu hata Mungu tu akimpa wazo, hata hajaanza kulifanyia kazi ameshaanza kushirikisha watu. Kushirikisha watu wanalichukua, unaenda kuliwekea kwenye nani za mauti, maji ya kuosha maiti na nini, wanakusemea na nini, na visomo pale viwili vitatu, kila ukijaribu hicho kitu akiendi, kila ukijaribu akiendi, au unakuta wewe unamshirikisha jambo. Wakati unajipanga ndio ulifanye, yeye analifanya, kwa sababu unajua watu ambao wenye hela hawana mawazo. Watu ambao hawana hela ndio wana mawazo mazuri. Ukimshirikisha mtu mwenye hela anaondoka nayo na ndio future yake. Lakini mostly ni vizuri. Yani mimi naona ni vizuri sana tambua mipaka yako, alafu na sehemu nyingine ambapo wanaweza kaenda. Basi huyu naye ajue anaishia wapi na hawa wajue wanaishia wapi. Hapo unaweza ukaishi nao wote, yani ndugu zako ukaishi nao vizuri, mkeo ukaishi nao vizuri, marafiki na watu wengine ukaishi nao vizuri.
Sawa. Tuje kwenye swala la breach bwana. Kuna watu wamekusema sana kiukweli kabisa. Mimi nimepita kwenye akaunti yako ya Instagram wanasema huyu si mchungaji huyu, mchungaji na breach wapi na wapi? Nikasema mimi bwana ili nitalifikisha kwa MC Pilipili, tuanzie hapa. And I know hii breach kichwani imetokana na siku ya Pacome. Wanasema Pacome Day. Lakini kidini, kiimani, watu ambao walikuwa na believe MC Pilipili kutokana na power aliyokuwa nayo wakawa wanaenda mpaka kanisani kwake. Unawaambiaje baada ya kuweka bleach? Ameweka bleach na wewe jamani. This one.
Kabisa hii way nimekuwa nayo since then. Hii since then sema nimekata tu kuona. Yeah, breach hii ni kawaida. Ni watu tu wenyewe wanaona hivyo, lakini watu lazima wajue kwamba Mungu sio binadamu. Mungu haangalii kama binadamu angalia hivi. Wenyewe wanaona breach, Mungu hata breach haioni. Yani Mungu haioni breach. Ndio maana mimi nilivyolala usiku leo nimeamka. Umeona? Kwa hivyo wenyewe wangekuwa na nafasi ya kuniamsha wasingeniamsha. Au mimi ningekuwa na makosa hayo makubwa ambayo nimemtendea Mwenyezi Mungu, leo nisingeamka. Lakini Mungu aniamsha leo kwa sababu yeye haangalii kama binadamu angaliavyo. Leo hii nimepata shughuli zangu inaenda vizuri, nimepata hapo, nilikuwa nimekaa hapo, nimepata fursa ya kazi tarehe 6, na kazi kesho kutwa tarehe 3, tarehe 2 Morogoro, kazi nyingine Dodoma tena pia nimepata. Kwa hivyo Mungu ananiangalia na bleach hii, ananipa na baraka zake. Sasa watu ndo wanaenda hivyo. Mimi nimevuka kwenye eneo la watu watanionaje.
Okay.
Mimi sasa hivi naishi maisha yangu.
Okay.
Kwa sababu kwa muda mrefu unaweza ukawa unaishi kama mbwa. Yaani unaishi kwa kuamuliwa, kwa kuwa remoted.
Fanya hivi, fanya hivi.
Fanya hivi. Hiyo bleach hatupendi. Sasa si wewe kamshauri hivyo mama yako, baba yako, nyumbani familia, au watu wanakuja Insta pale na ushauri mrefu.
Ndio.
Ukimfuatilia maisha yao ni maskini wengi. Sasa kwa nini usisaidie wenzako, watapigaje hatua? Unashauri mimi ambaye na watu wengi, au wewe kwa nini usijishauri? Kwa sababu unakuta anaandika hivyo, anahema jasho, anaandika hivyo. Sasa kwa nini usitumie mawazo hayo kununua feni Kariakoo? Mawazo hayo mazuri ulionayo. Kwa hiyo mimi nimevuka kwenye ile eneo la watu watanionaje. Mimi nipo ninavyoona mimi. Yaani mimi ukishakuwa wewe ni followers wangu, wewe ni follower, ujue unanifollow mimi, utafanya ninavyotaka mimi. Ukiwa naelekea Gongo la Mboto, twende Gongo la Mboto. Kama unataka kwenda Gongo la Mboto, panda nani? Nenda huko, Nenda Kigamboni kule kwa shangazi. Nenda kule tukupigie taarabu kule za zamani.
Bwana, mbona wameanza kukusema kweli sasa?
Y2K ndo mimi. Hivyo kwa unanijua nahangaisha wasomi. Bwana mimi vitu vya zamani sasa ndio vya nyumbani. Alafu mimi unajua hata Pacome hii Mimi Yanga unajua sijaanza nayo jana.
Okay.
Yani mimi Yanga mambo haya ya utumishi sijui nini sijaanza jana.
Wala
Unajua mostly watu wengi unajua wakiona hivyo wanaona bwana Pilipili huyu yule. Mimi Yanga naisherehekea. Yanga mimi nilikuwa mnazi wa Yanga ile toka mwaka 90. Niko sisi wako umeshazaliwa kweli? Sasa unaona mimi 90, mwaka 90 goalkeeper achana na Diarra. Kuna goalkeeper anaitwa Joseph Katuba. Kuna mtu anaitwa Edibiru Lunyamila. Kuna mtu anaitwa Sekilojo Chambua.
Ndicho mimi sipo ujue
Kuna mtu anaitwa Beni Mkapa. Sasa ndio uelewe, Sani Flazalo Tingisha.
Kipindi hicho sijazaliwa wala dalili ya kuwepo duniani sina.
Huyo anaitwa Saidi Mwamba Kizota. Bana ai aje kina Haji Manara ndio wanaelewa mambo. Sasa mimi Yanga hiyo ndio Yanga ambayo mimi niko nayo na inaisikiliza hivi.
Okay.
Timu yani hapo timu ziko hivi. Sio naelewa toka kipindi hicho. Kwa hivyo mimi ndio maana hata nilipoamua kwamba bwana mimi namuelewa vizuri sana bwana Pacome, anafanya vizuri sana. Sikuona shida kuiweka. Na hii niliweka nje ya uwanja, aliniweka Petiman wa kuacha. Nje ya uwanja nilianza kuweka kama saa 11:30 hivi. Yani saa 12 kamili nikamaliza afu ndo tukaingia na ndani.
Alikuweka peti pale pale.
Naam, niliwekea pale pale mzee.
Lakini kuna baadhi ya watu wameweka dhana ya kusema kuwa bleach inaashiria kama uhuni fulani. Kwa sababu asilimia kubwa ya, sio kwa ubaya na msinichukulie vibaya, asilimia kubwa ya wahuni wa mtaani wanatumia bleach kama symbol, naweza nikasema utambulisho wao.
Utambulisho. No, mbona watu wengi wengine wanasema wale wenye vidude hivi vipini na wenyewe inaashiria nani fulani. Kuna wengine wanasema pia vile vya mguuni na vikuku vile. Sasa wana vivai vibata. Kwa hiyo vikuku huvai.
Mimi mwenyewe kikuku tosha hapa nilipo. Yaani hivi mnavyoniona tu ni kikuku tayari ndugu zangu. Sina haja ya kikuku kwenye miguu yangu.
Wewe mwenyewe ni kikuku. Kwa hata cha hapa uweki.
Yaani pua yangu inaniuma nikiweka kule. Nataka tu nibaki hivi hivi.
So kwa hivyo watu wanavyoona, lakini haujakuwa kama unaendelea kuishi kwenye watu wanavyoona.
Okay.
Ishi maisha yako.
Ishi vile ambavyo unaona sahihi.
Ishi maisha yako unavyoona ni sahihi, ishi maisha yako. Kwa sababu usipoangalia utaona unaamuliwa tu. Nguo hii mimi siipendi, wewe unaipenda. Mtu hajaeleza kwa sababu gani. Ndio maana mimi mke wangu, watu wangu wa familia, hao wanaweza wakaniambia. Kwa sababu unajua hii mambo ya kuamuliwa amuliwa, wanaweza hata watu wakakuzuia wewe kwenda kwenye jambo lako zuri la mafanikio kwa sababu wanaona huyu aenda kutoboa. Mimi nakumbuka hata wakati niko Dodoma, sijapasua maisha na nini, sijatoboa, niko kwenye kazi ya ualimu, namwambia mtu bwana nataka niache ualimu niende Dar es Salaam, umeone nikawe MC, nika comedian na nini.
Uko kwenye kazi ya ualimu.
Aliniambia bwana usiende. Ila kumbe ananikataza kwa sababu yeye ni DJ wangu. Kwa mimi kama nitaondoka yeye atakosa chakula.
Okay.
Kwa kuna mtu yeye anakuambia usifanye jambo fulani kwa faida yake yeye. Sasa lazima uone haya maisha ni maisha yako, na sasa hivi maisha yamekuwa mafupi sana. Ishi maisha yako. Kwa mfano sasa ujiulize lini utaishi maisha yako? Kama unaishi maisha yako, unafanya kitu usichokipenda, unafuata maelezo ya watu usiowapenda, lini? Ndio maana mimi bwana hii Pacome nitaiweka. Na sherehe kesho kutwa ya watu.
Inabidi uitoe.
Tunaangalia sasa hivi nitoe si nini maana nitakuwa Morogoro. Kwa tenda sema niko nataka nikitoa ile nipe kwenye wei tu hapa ndo niweke Pacome, yani Pacome mdogo, Pacome kijana, yani azunguke kwenye wei. Yani Pacome kijana ndo nimuweke hapa.
Ndio abaki hapo.
Atambae hiyo Morogoro sasa.
Sawa sawa.
Hiyo itakuwa muonekano wangu mpya kwanza. Lakini tukimaliza wiki moja, wiki mbili tena nikijisikia naiweka tena.
Kome.
Ya, hii Pacome inalala ni zoa zoa. Sana msubiri atoke huku. Maana tunasema oh bwana unajua hii Pacome kabla hujafungwa ndo ina maana. Mkifungwa inawasha. Mara nyingine nasema bwana ukipaka Pacome unajua unakuwa kama Harmonize. Lakini mimi nimeweka weka nikijiangalia naona kama Harmorapa hivi. Au kama Zuena, unaweza kwa mbali, mbona kama Zuena,
Tufanye kama Zuena hapo hapo, tubaki hapo hapo kwenye kama